Kumtunza mwalimu wao, naomba mimi niseme machache sana. Haya ndio nilotaka mimi tuyafanye kwenye hadhara hii tukufu. Jambo nilotaka kusema, kwanza, kama nilivyosema, nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu tumefanya jambo kubwa sana, na niwashukuru wana Munawwara, na jina limekwenda na vitendo, Munawwara, kama inavyoitwa ile Almadinatul Munawwara, mji wa Madina kabla ya mtume hajahamia pale ukiitwa Yathrib, lakini baada ya mtume kuhamia ukaitwa Madinatul Munawwara, mji wa Madina, mji wenye nuru, na umekuwa na nuru kwa sababu una Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kikundi hichi kimechukua jina la Munawwara. Kwa taarifa yao, huu ni mwaka wa 3. Basi Mwenyezi Mungu awafanye kuwa munawwara katika vitendo vyao, shughuli zao, maisha yao, na hata kile wanachokilea na kukizaa, kwa maana kama hivi madrasa iendelee kuwa munawwara. Nimefurahika mimi na wenzangu kwa kuona kwamba huwa tunakuja Ngudu, alhamdulillah, tuna madrasa yetu pale msikitini na wenyewe hufanya vizuri, tunakuja tunashuhudia maonyesho, lakini tunapokuwa na vituo zaidi ya kimoja ni kheri pia kwetu kwamba hichi kituo kipo kinafanya kazi ya dini, lakini tunakuwa na kingine kinafanya kazi ya dini, tunakuwa na kingine. Hata tukiwa na vitano bado ni jambo jema, kwa sababu mwisho wa siku vituo hivi vinajengwa kwa lengo la kumhudumia Muislamu. Hawa watoto tukiwalea vizuri kama tulivyowalea, tumewasikia hivyo wanavyosoma, kesho Sheikh Rajab bin Hassan kama shekhe wetu wa kata ya Ngudu hawezi kupata tabu ya kuagiza khatibu kutoka sehemu nyingine. Anatoa taarifa, ustadhi, niletee mwanafunzi mmoja afanye hotuba hapa. Mtaenda kwenye kilio atasema wewe toa mawaidha. Mtaenda kwenye harusi atasema wewe toa mawaidha. Mimi niwapongeze sana wana Munawwara kwa jambo hili jema zuri. Nami niseme nimefurahi pia mliponipa kazi ile ya kugawa zile iftari kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na katibu amenihakikishia kwamba yako mambo mengine mazuri yanayopangwa, ima kupeleka zawadi kidogo magereza, ima kuwatafuta watu wa vyuo, kwa sababu hawa watu wanapata tabu sana, hasa mashuleni. Mwezi wa Ramadhani ukifika, iftari yao tabu. Na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, wilaya zote 7 za mkoa, halmashauri zote 8 za mkoa wetu wa Mwanza, na katibu wa mkoa yuko hapa. Naomba ndani ya Ramadhani hii kila wilaya ifanye jambo la kuwahudumia watu, hasa jambo linalolikusudia hatua ya kusaidia ima wafungwa au mahabusu kule magereza. Tuna vyuo vyetu ambavyo vina vijana wa Kiislamu wanaosoma, tuna shule zina vijana. Hatusemi kwamba tutasaidia wote tumalize, lakini shekhe wa wilaya, katibu wa wilaya, mwenyekiti wetu pale wa wilaya na mabaraza yao, baraza la mashehe, halmashauri, hebu wakae watafakari, waone ni namna gani wanaweza kusaidia hata kama ni kidogo, kuwasaidia Waislamu walio katika maeneo ambayo wanahitajia sana kusaidiwa. Hili jambo ni lazima tulifanye katika wakati huu, kwa sababu kwa muda mrefu BAKWATA imetazamwa kama sio chombo kinachoweza kuwasaidia watu. Mara nyingi si BAKWATA tumetazama kama ni watu wa kwenda kuchangisha tu, halafu tukachukua zile fedha. Sasa BAKWATA ibadilike, tutoke kwenye kuchangisha twende kwenye kuwahudumia watu. Hawa tunawahudumia, kesho ukiwachangisha hawezi kugoma. Lakini hatuwezi kuwa tunawachangisha tu. Mfano leo BAKWATA imeweza kuwasaidia watu 15. Ni imani yangu kesho kesho kutwa tutasaidia 15 wengine, tutasaidia 7, tutasaidia 20. Lakini hata wako watu ambao wangeweza kutusaidia ili sisi tuweze kuwasaidia watu, wamefika mahala hawatusaidii sisi BAKWATA kwa sababu hakuna uadilifu wakati mwingine. Lakini tunao viongozi wetu kama imamu mkuu wa msikiti wetu mkuu hapa, yuko mstari wa mbele kwenye kila jambo la baraza, michango, harambee. Ni muombe sasa, umefika wakati Ramadhani kama hii, na ninajua anafanya, mimi nimefanya naye kazi kwa muda mrefu.
Aandae utaratibu mzuri yeye na kamati yake wa kutafuta namna ya kuweza kusaidia haya makundi ambayo yanakuwa na shida. Miongoni mwao ni wajane, miongoni mwao ni wazee, kuna watu wasiojiweza. Lakini sema hata kama ukiwa unajiweza, ukipewa sadaka kwa namna hii usiikatae, wala usione mimi nadhalilishwa, napewa futari hadharani. Ala, hili jambo kubwa shekhe, ndio riziki ya halali hii. Muda hautoshi, tungeelezea namna riziki ya halali faida zake. Yako maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema yuko mtu atakaa anaomba dua, anapiga kelele, Mungu nijibu, ya Rabbi ya Rabbi. Mungu atakujibuje dua wakati maisha yako yote mataamuhu haramu? Utajibiwaje wakati chakula chako cha haramu, mavazi yako ya haramu? Lakini chakula cha halali ni hichi ambacho tumekipata hapa. Kuna watu leo futari yake mpaka aseme uongo, futari yake mpaka aape, wallahi. Anamfuata mtu, bwana mimi sina futari, wallahi wa billahi, hivi unavyoniona. Na Mungu anasemaje? Wala tuti kulla halafi mahin. Kuapa hapa haitakiwi. Kuna watu ili apate futari lazima apite kwenye baadhi ya maofisi, apite kwa baadhi ya watu kuomba. Leo umepata hapa bila kuomba, umepewa. Hii ni riziki ya halali, ifurahie, usiichukie. Hata kama unayo, furahi, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mimi niwapongeze sana wana Munawara, niwapongeze sana BAKWATA wilaya ya Kwimba kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Mwenyezi Mungu awabarikie. Na nimefurahishwa na mwaliko, namna mlivyoalika watu kutoka sehemu mbalimbali. Nimefurahisha na hudhuri ya viongozi wetu wa baraza mlivyohudhuria na kuunga mkono jambo hili. Lakini naomba niseme, ustadhi ambaye unafundisha hapa, sisi viongozi tulioko huku juu, shehe wa mkoa, shehe wa wilaya, shehe wa kata, imamu wa msikiti, tunawategemea sana walimu wa madrasa, kwa sababu ule Uislamu wenyewe unalelewa na walimu wa madrasa. Sote unachoona hapa, shehe wa mkoa, shehe wa wilaya, katibu, nani, alipita madrasa, ndio ikamwezesha kufika hapa alipofika. Bila madrasa hakuna jambo. Sasa lazima sisi tuwatambue walimu wa madrasa. Ndiyo maana Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tumeamua kusajili madrasa zote zote, na utaratibu na mwongozo upo kwa katibu pale. Katibu wa wilaya anajua, katibu wa kata anajua, shekhe wa wilaya anajua, shekhe wa kata anajua. Tunasajili madrasa. Na mimi niseme, nyinyi wana Munawara, nyinyi wana Munawara, nyinyi ni BAKWATA. Wala msije mkasema sisi ni kikundi cha watu 20, sio 26, nyie ni BAKWATA. Na ukitaka kujua hivyo, soma katiba ya BAKWATA. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndio chombo pekee kinachosimamia Waislamu nchini Tanzania. Iwe Muislamu mmoja mmoja, iwe taasisi, kiwe kikundi. Sasa nyie hata kama ni kikundi cha watu 20, na nyie ni BAKWATA.
Sallu ala nabi.
Na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, nimesema nataka tuongee. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.